Waswahili na kuiteni hapa.
Labeka, labeka.
Ile ndoa yetu ya kimataifa kati ya Aziz Ki na Bibi Mobeto, jamani, kama kuna kidudu mtu hivi kogwa.
Mhm.
Bana, katika ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole ameweza kuposti video ambayo inaonyesha Aziz Ki na mpenzi wake Hamisa Mobetto wakifanya mahaba kidogo, wakikisiana, lakini maneno aliyoandika hapo chini ukiyasoma kidogo hapo.
Mhm. Mm. Maneno Mswahili na maneno yenye ukakasi, lakini mi kwangu nasema haya ni maneno ya waja tu kama yalivyo maneno mengine. Kubwa zaidi tunaona hao wawili bado wako pamoja.
Naam.
So far naweza nikasoma hiki ambacho Juma Lokole ameweza kunote au ameweza kuposti kupitia mtandao wake wa kijamii.
Naam.
Kwanza Juma Lokole ameweza kuambatanisha video inayoonyesha Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto wakiwa wana kiss.
Naam.
Aha, wakiwa na kiss namna hiyo hapo hiyo kama ambavyo mnaona wapenzi wasikilizaji na watazamaji. Lakini pia ameambatanisha maneno ambayo kwa namna moja ama namna nyingine Mswahilina lazima useme kuna kidudu mtu.
Make hiki kidudu mtu kusema kwamba pengine huenda watu unatia jakalalo kusema kwamba labda Hamisa Mobetto na Aziz Ki kunani kama kuna
Kunani? Juma Lokole kwanza ameandika hivi. Ameandika vina muda basi, kisha akaweka hivi emoji vya kutoka mbio, kutoka baruti wenyewe Waswahili wanasema, au mimi mchawi jamani, alafu kamalizia emoji za kucheka. Akamtaga hapo mtu ambaye tunaamini hii ni issue ya kibiashara, lakini mwisho wa siku tunasema kwamba Juma Lokole amezungumzia kwamba hivi vyote havina muda, yani vinapita na
Naam. Kwanza hapo niseme neno, nitie neno kwanza. Katika hayo maneno aliyoandika kwamba vina muda basi na kuweka hivyo vimbio hapa emoji za kukimbia, maanake anawaogopa Watanzania. Tunaenda kuni comment huko, utaona jinsi ambavyo alivyoshambuliwa na Watanzania, kwa sababu anajua kachokoza pasipochokozeka. Watu walivyokuwa vipenzi wa hii kapo.
Maana watu hii kapo ni miongoni mwa kapo ambazo zinafanya vizuri zaidi nchini Tanzania kwa sababu harusi yake haikuwa ya kitoto.
Na
Na ya miongoni mwa kapo ambazo zimetrendi ndani ya mwaka huu 2025 kuna hii kapo ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, lakini pia kuna ile kapo ya Mnigeria na Mtanzania, namzungumzia Jux pamoja na Priscilla.
ilikuwa kubwa kweli kweli. Jux pamoja na Priscilla. Yeah.
Naweza kusema Hamisa Mobetto ndio ambaye amefungua njia ya kimataifa, kapo hizi za kimataifa, ile rasmi, yani nazungumzia zile ndoa rasmi. Lakini pia Jux naye akafuatia. Lakini twende kwenye uwanja wa comment, watu wameweza kucomment nini hapa?
Jamani, ukizungumza kapa kimataifa, kabla ya hao wote, ex wa Jux Vanessa Mdee. Maanake kuna jengele lake hapa nitakuleteeni kubwa.
Lakini ile na assume kama ni kapo ya uchumba sugu, kwa sababu unajua mpaka leo tunavyozungumza mimi na wewe, Vanessa Mdee pamoja na Rotimi hawajaweza kufunga ndoa mpaka leo.
Walienda kanisani.
Hawajafunga ndoa. I'm sure hawajafunga ndoa. Umeona? So far tubaki hapa nyumbani kwa Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Hiki ambacho Juma Lokole ameweza kuposti kimeweza kuzua mijadala sana kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi watu wakionya kwamba wakimkanya Juma Lokole kwamba huko anakoelekea siko.
Hebu tuende kwa Cox dawa yao.
Huyu hapa Cox Dawa anasemaje? Anasema hata vikiwa havina muda lakini si tayari.
Tayari sisi tunachojua ni tayari tayari, Ama tayari au kitu kitu kisha wanakoga ujue kwanza kwa Cox dawa yao ujue kila comment yumo.
Tayari nini? Tayari nini? Nini? Nini tayari? La, ngoja tusome walio reply kwenye hii tayari, tuone labda pengine kwenye tayari kuna utayari gani huko.
Hebu twende tayari. Kitu gani?
Kweli anasema kikubwa tayari. Wengine hapa naona anasema bora umwambie. Anasema bora umwambie, alafu kisha anasema ishahalalishwa tayari, no zinaa.
Manake kwanza hapo kazungumza tayari, manake ndoa, yani kwamba hapo utayari wake hakuna zinaa, hapo imehalalishwa, maana yake hamna talaka hapo.
Aha. Swadakta, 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 swadakta. Huyu hapa anaitwa Dane, anasema kwamba hacha makasiriko Juma, na wewe tafuta wa kwako mbusiane kama hivyo.
Bwana Juma kama vipi amtafute hata yule ex wake alioachana naye, wapate kubusiana namna hiyo, manake sio kutia chumvi na ndimu nyingi katika mahusiano ya watu bwana, si vizuri. Watu tunakujia juu saa hii hapa. Hebu tuendelee na hizo comment hapo.
Huyu hapa anaitwa Elini Kapalule, anasema kwamba tafuta bwana na wewe ili penzi lisikutese.
Jengele hilo.
Yani anamwambia kwamba tafuta bwana na wewe ili penzi lisikutese.
Jengele hilo.
Lakini pia kuna Soso hapa anasema Juma ukoje? Mwache dada yetu Umeona bwana. Kwa hiyo watu wengi sana wameweza kumkalia kooni Juma baada ya hiki ambacho ameweza kukiposti.
Kwa hiyo hilo jengele umelivuka hapo. Juma atafute bwana huyo, kaambiwa atafute bwana.
Sasa nashindwa kuzungumza zaidi kwa sababu Juma mwenyewe naye ni bwana.
Maana Juma alishasema anaingia hedhi.
Sasa bwana Juma atafute bwana.
Bwana. Sasa si alisema mwenyewe aingia hedhi huyu, alisema sijui tumbo la uzazi, aliwahi kusema kwamba oh tumbo la uzazi sijui nini. Ana tumbo la uzazi wewe mwenzako kama ulikuwa hujui.
Niliona ile post kipindi kile so far kwamba hiki ambacho Juma ameweza kukiposti watu wameweza kureply sana, lakini akizungumza kwa ubaya Mswahili, na sisi tunafuatilia sana mastaa wetu kupitia mitandao ya kijamii. Tulimuona kwanza Hamisa Mobetto aliweza kukwea pipa na kuelekea nchini Marekani kwa ajili ya kushuhudia ule mtanange ambao bwana wake, nazungumzia mumewe wa ndoa halali, alikuwa akikipiga.
Mechi ile kati ya ilikuwa mechi kati ya Wydad Casablanca dhidi ya Juventus kule Marekani, ambapo mashindano ama king'ang'anyiro cha kuwania klabu bingwa dunia ikiendelea kuchezwa kule, mambo yanaselelea kule bwana Kogwa, lakini mambo hayakwenda manuari kwa Wydad Casablanca baada ya kufurushwa kupigwa magoli kama mangapi, ilikuwa matano nafikiri. Walifungwa, lakini sisi hatuzungumzi kufungwa wala kufunga, lakini sisi tunaangalia ile love ambayo alionyeshwa.
Lakini love ambayo Hamisa Mobetto aliweza kuionyesha, na ukiangalia vizuri kulikuwa na video mbalimbali alipokuwa uwanjani, the more ambavyo alikuwa anachukua content, just kuchukua memories, alikuwa anachukua picha nini, wazungu naambiwa wote walikuwa wanamtazama yeye, lakini kubwa zaidi alikuwa ana enjoy na alienda kuonyesha uwepo wake na kumsupport mume wake halali wa ndoa.
Yeah. Wanamwangalia.
Lakini pia tunaona ukiachana na yote, Aziz Ki pia katika soka ameshindwa kuisahau Young African.
Yeah, ameshindwa kuisahau Young African kwa sababu ni klabu ambaye imemtambulisha vyema huko katika pengine imemtengenezea historia mpya katika maisha yake ya soka, kwa sababu tangu ameanza kucheza mpira, kucheza kombe la dunia ni historia kubwa sana, na ameonekana akiwa Young Africans Sports Club. Kwa hiyo Young Africans Sports Club imemfanya Aziz Ki aonekane ile Yanga ya ubora kabisa. Ile Yanga ambayo ilicheza South Africa, lakini baada ya kucheza kule South Africa ilitakiwa iwafunge Mamelodi. Mamelodi ikawa tafrani pale, refa akaibeba Mamelodi, na ilikuwa iko wazi kabisa dhahiri shahiri. Hiyo ndio imemfanya Wydad waweze kumtambua vizuri Aziz Ki na amechukuliwa ya.
Aziz Ki na amechukuliwa, ingawa sasa Aziz Ki yuko huko Wydad anakipiga huko, lakini jana tumeona Yanga ilivyoweza kupata ushindi.
Kwa hiyo yeah.
Aziz Ki aliweza kuposti picha picha ya timu ya Yanga kama ni sehemu ya kuwapongeza pia kwa ule ushindi dhidi ya watani wa jadi. So far kama ndio kwanza unaungana nasi, tulikuwa tunazungumzia hii issue ambayo Juma Lokole aliweza kuiposti, ambayo watu mbalimbali wameweza kumjia juu kwa kile ambacho alikiposti kwamba kama vile ataki wema penzi la Hamisa Mobetto. Kama ndio kwanza unaungana nasi, hapa ni AfroMedia inaendelea kujuza yale yote yanayojiri kupitia mtandao ya kijamii. Nilikuwa na Mswahilina, jina langu naitwa Kogwa hapa. Usahau kusubscribe.
Kulike na kucomment, lakini pia vile vile usisahau kushare. Lakini kikubwa tunakuambia Juma Lokole, uache kutia mambo, uache kutia chumvi katika penzi hili ambalo ni penzi la Watanzania.
Inshallah.